Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7. Mlango wa 4 mstari wa 7 inasema, nimevipiga vita vilivyo vyema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, ni asante, ni asubuhi nyingine tena umetuita katika nyumba yako ili kuja kuyapokea mausia yako. Nasema ni asante kwa ajili ya mwaliko huu. Hakika Baba, asubuhi ya leo ninakuinua, ninakutukuza. Asante ni kwa ajili ya neema hii kuu umenipatia nafasi ili nikaweze kuyanena mausia yako. Na hawa ni watu wako wa thamani ambao umewaumba kwa mfano wako, nami ni kazi ya mikono yako Bwana wangu Jehova. Ninapungua, wewe uongezeke. Wacha ukaweze kupuliza neno lako katika kinywa changu, sio mimi bali ni Roho wako akaweze kunena. Mfalme wa ajabu, wacha nikatembee katika akili zako, ufahamu wangu na nia ya mawazo yangu nayaweka kando asubuhi ya leo. Wacha nikanene kama jinsi upendavyo, na Roho wako Mtakatifu akatufafanulie, maana siri zote uko nazo wewe, Mfalme wa ajabu. Pokea sifa, heshima na shukurani. Tawala kwa nguvu na kwa Roho wako Mtakatifu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akinipenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. 11. Luka pekee yake yupo pamoja nami, yupo hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana alifaa kwa utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kuhusu hiki kitabu. Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo, yeye ndo alikuwa mentor. Wakati mwingine kwa tunasikia kuhusu mentor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo alikuwa mentor wa Timotheo. Na hiki kitabu nimesema mara nyingi huwa hatusomi kanisani, na hata yanaposomwa kule mahali huwa hatupatii ufafanuo ya kuwa inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kitabu ambacho kinatuelekeza sisi ambao tuko hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo katika kuandika haya alikuwa ana prove maisha yake katika kushiriki injili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikuwa anaprovia, yani anawaonyesha watu ambao walikuwa pale ya kuwa jinsi anavyotumika, maisha yake anavyotumika ndivyo ambavyo anamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema analipiga vita kwa sababu amewekewa taji, na hiyo taji siyo yake peke yake, bali wote ambao watasikia neno na kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, kulishika lile neno na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipoongea kuhusu taji, alikuwa anaelewa kuhusu gharama ya kupata ile taji. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Katika kupata taji kuna gharama yake. Kila mtu anataka taji na ni taji iliyo bora, lakini kuna gharama lazima utalipia. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anaongea kuhusu taji yenyewe katika roho. Katika roho kulikuwa na Kristo, Na katika mwili lazima alikuwa afanikiwe katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ili maneno ya roho ukaweze kufanikiwa, lazima ukashinde maneno ya mwili. Na mara nyingi maneno ya mwili ndio mazito, ndio huwa yanatuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupata ile zawadi, na zawadi ilikuwa ni Kristo. Alikuwa anapigania kupata Kristo. Kwa hivyo alikuwa katika vita, alikuwa katika kupiga vita, na alikuwa lazima akamilishe mwendo, na imani lazima alikuwa ailinde ili apate zawadi, na hiyo zawadi ilikuwa ni Kristo. Na katika kupata Kristo lazima afaulu katika kushinda mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi tuko katika mbio, na mbio ambayo tunakimbia nazo ni mbio ya mambo ya kimwili. Lakini Paulo mbio yake ama vita alikokuwa anapiga ni vita ya mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Paulo katika kupiga hivi vita, mhubiri mzuri, ameandika vitabu mingi, ameelekeza, ametupatia mafundisho katika kanisa, lakini haikuwa barabara ya mkate na mluba. Bwana Yesu asifiwe. Wanasafiri, wakati wao usafiri wao wa rahisi ilikuwa ni usafiri wa kutumia vyombo, chombo cha bahari, meli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Paulo anaingia katika meli, anaenda kutangaza Injili. Hii meli inazama, inapelekwa na upepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nasi tukiwa katika hii meli ya kutaka kufikia mapenzi ya Mungu, kuna upepo ambayo ni mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tunaposikia yanapotukumba yanafanya wengine tunazama. So alikuwa anapitia mambo mengi, mambo mazito, lakini alilinda mwili kwa sababu huu mwili ilikuwa imwelekeze katika Kristo. Ilikuwa lazima akuwe successful katika huduma ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anasema nimevipiga, anaambia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Je, wewe ni vita gani unapiga? Bwana Yesu asifiwe. Je, unapiga vita vilivyo vyema ama vita vya mambo vya kufanikiwa, mambo ya mwili? Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi vita ambavyo tunapigana navyo ni mambo ya mwili. Tunataka kuishi maisha mazuri, tunataka kukaa mahali pazuri, tunataka kula chakula kizuri, tunataka mmoja kuonekana anapendeza kuliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunang'ang'ania nyumba zetu zikuwe nzuri, tunapambania watoto wetu. Kwa hivyo vita ni vingi, lakini Paulo anasema yeye vita ambavyo amevipiga ni vita vya kiroho, na ni kwa sababu pia alishinda vita vya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata Paulo katika kifungo. Katika kifungo haimwachishi kwa kuandika barua, bado anaandika barua akiwa katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anashiriki maisha yake na kina Timotheo, anashiriki maisha yake na kina Luka, anashiriki maisha yake na wapendwa. Hivyo ndivyo Kristo ametuitia, ametuitia katika maisha yetu hapa duniani tukaweze kushiriki maisha yetu ili watu wakaweze kumwona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko katika vita, we call it conflict warfare, yani vita vya kiroho. Na katika vita vya kiroho lazima tushinde mwili ndio tuweze kushinda vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia mara nyingi tukihubiriwa, na wakati dhambi inahubiriwa tunapenda kuonyeshana vidole. Yaani unaona tu ni fulani, hiyo dhambi sio yangu, ni ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama kuna hii dhambi ya immorality, Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia kuhusu immorality, wanandoa wote huona ni wale single. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona katika hii vita kuna conflict warfare vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndani ya kanisa wakati tumekaa kuna ile conflict ambayo ni warfare za kiroho. Lakini Paulo anasema yeye alikuwa anapiga vita ili apate zawadi, na zawadi yake ilikuwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Paul was faithful kwa ule mwito wake, alikuwa mwaminifu kwa ule mwito wake, na aliendelea kuionyesha watu kuwa yeye ni mwaminifu kwa ule mwito wake. Kwa hivyo Biblia, maandiko yanafundisha nini? Ya kuwa sisi kama Wakristo inafaa tunapoonekana tuonekane waaminifu.
Ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna maandiko mengine ni ngumu. Unaweza kuambiwa ubiri na usome andiko na uogope kusoma, kwa sababu unapofika pale mahali wewe mwenyewe unaona umeshindwa. Kwa hivyo tunapata kuwa kila mara tunatembea katika upungufu, tunatumia hali zetu, tunatumia mawazo yetu kufunika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatujafikia ukamilifu wa utakatifu, na Mungu mwenyewe anasema wakati wa ukamilifu, utimilifu ulipofika, yeye mwenyewe alimtoa Kristo. Kwa hiyo Kristo kuja, alikuja kutukamilisha. Kwa hiyo when we serve God, lazima tuonekane ya kuwa tumekamilika, ya kuwa haya maandiko yote tutayapitia, and then tuna measure with our standard. Je, tunafikia katika hii standard ya hii maandiko? Kabla sijalipeana, je, standard yangu iko sawa na hii maandiko? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaweza kwenda mahali kwa huduma, unapata kuna mambo hawawezi kuongea, lakini kuna mambo wanasupport na wamegwama tu hapo. Like yesterday tulikuwa katika hiyo ninio, katika hayo matanga, na nikawa ninaona kweli andiko ni nzuri, but at the end yule mkiwa akamwambia asimame. Wametuhubiria vizuri, na katika kusimama wanasema huyo alikuwa kanisa fulani, wakataja jina ya kanisa, na alikuwa kiongozi mkubwa sana, na akatoka, na sasa tuko naye, na nyinyi mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Kweli hiyo haiwezi kutupeleka mbinguni, ni kuangalia maisha ya kiroho, maana hata solution haiko mbinguni. Mungu ako na haja na kanisa, ako na haja na mimi na wewe. Hizi vita tunazipigaje? Na niliposema kuhusu hizi vita, maisha ya Paulo yalijaa mateso, na pengine wewe pia maisha yako yamejaa mateso, lakini mtu hana haja kusikia mateso ambayo umepitia. Kile ambacho watu wanataka kusikia ni nini Kristo ametenda katika maisha yako, ni nini Kristo anatenda katika maisha yangu. Je, tumaini langu nimeliweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itapatia watu tumaini ya kumkimbilia Kristo. Kwa hivyo Paulo katika kuongea vita, yeye hakuangalia njaa, alisema anafanya kazi kwa mikono yake, hakuangalia kukosa nyumba. Alisema anang'ang'ana kushona ngozi akiuzia watu apate fedha. Hakuangalia prison, hakuangalia mapigo yenye alipigwa kwa sababu ya haki, lakini yeye alitazamia haki ambayo inatoka kwa Mungu, tumaini ambayo lilikuwa ndani yake. Na ndio unasikia anasema nimepiga vita vilivyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo aliweka maisha yake katika vita ambavyo vilikuwa ni vyema. Aliweka maisha yake katika kuangalia taji. Hata katika kufungwa hakuangalia. Wakati walichukuliwa na meli, wakaenda ile meli ikapoteza mwelekeo, na baadaye wakaingia katika kisiwa fulani, wakaingia mahali ambapo kulikuwa na watu wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika pale mahali wakaitisha moto, na katika kuweka kuni nyoka ikatoka ikajifunga kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ilikuwa ni kifo, na walikuwa wameumia mwili kwa sababu walikuwa wameoshwa na maji baridi, walikuwa na njaa, chakula kimewaishia. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wakaanza kuwahukumu. Katika kuwahukumu, Paulo alitingisha tu mkono, nyoka hakumuuma. Bwana Yesu asifiwe. So unaona katika hiyo shida bado anamhubiri Mungu, ya kuwa watu waliona kuwa huyu mtu alimkosea Mungu, lakini wakati nyoka anaanguka bila kumdhuru, wanaona huyu Mungu ndiye Mungu. Kama kuna Mungu anayemtumikia ambaye hakuwadhuru, basi huyu ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo hakuangalia mambo ya mwili, aliangalia mambo ya roho. Kwa hivyo kupitia mambo ya kiroho, yeye alimhubiri Kristo. Bwana asifiwe. Hakumhubiri Kristo kupitia mateso, hakumhubiri Kristo kupitia kulialia, kupitia mambo ambayo alikuwa anapitia. Alimhubiri Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza. Naomba nikaweze kusomewa. Naona wakati unaenda kwa haraka, nikaweze tuende kwa haraka ili tumalize. Waibrania 12 mstari wa kwanza. Kama kuna kipaza sauti, mtu apewe kipaza sauti akaweze kunisomea ili tuende haraka.
Nitasoma. Basi na sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito wa na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa zaburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kuna mashindano mbele yetu, kuna watu ambao wanatupinga. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Na wakati Paulo anaongea hivyo, unapozidi kusoma unapata kuna mtu anaitwa Demose. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mmoja wao na walikuwa wanahubiri pamoja, lakini alikuwa anawapinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo hakuona ile pingamizi kama ni kitu, bali aliwachukua waliokuwa pamoja na wao wakatembea na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani hakutembea katika pingamizi? Alijua wote wanaowatazama, wote aliokuwa anawahubiria walikuwa ni mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi kuna mashahidi wa maisha yetu ya Ukristo. Hapa kanisani kunaweza kukosa mashahidi, lakini tunapotoka nje kuna mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wapinga ambao wanatupinga, lakini kwa sababu tuko na Roho wa Mungu na tuko katika vita, lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili nasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha aliyoweka mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo alistahimili aibu. Hange resign arudi kwa kupersecute wa Kristo. Hange resign arudi kwa ile barua alikuwa akitembea nayo, akitengeneza fedha mingi. Yeye alistahimili aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua yule ambaye alianzisha ile kazi. Hata sisi kuna yule ambaye ameanzisha hii kazi, ambaye ni Kristo. Ndiye naye ambaye tunamtazamia. Kwa hivyo Mkristo wa kulia, Mkristo wa kufurahia, wa kuhubiri kupitia mateso, si ambaye Mungu anamtaka. Mungu anataka Mkristo ambaye amejawa ushuhuda, ambaye anautazamia ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tuko katika hali gani, tunamwangalia Kristo kama vile Paulo. Paulo anasema ninamtazamia Kristo ambaye ni mwanzilishi. Kwa hivyo yeye hakuona prison kama ni kitu, hakuona njaa kama ni kitu, hakuona mateso kama ni kitu, bali yeye aliona ako katika vita na ni lazima ashinde, na katika hii vita lazima apate zawadi, na hiyo zawadi ilikuwa ni Kristo, na lazima afaulu, na katika kufaulu lazima ashinde mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo yeye alitembea katika ushindi. Tuko na Biblia zetu, juu nimesema tufungue, sijaona watu wakifungua. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 14 mstari wa 13 hadi 19. Mwenye amepata mstari wa 13 hadi 19.
Soma. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, "Andika, wamebarikiwa wale wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, watapumzika kutoka katika taabu zao,
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka upige mstari, watapumzika kutoka katika taabu zao. Kabla hajaendelea, watapumzika kutoka katika taabu zao. Hapo ndio nataka niongelee. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuendelea.
kwa kuwa matendo yao yatawafuata." Nikatazama, hapo mbele yangu palikuwa na wingu jeupe, na aliyekuwa ameketi juu ya hilo wingu alikuwa kama mwana wa Adamu, mwenye taji ya dhahabu kichwani mwake na mundu kali mkononi mwake. 15. Kisha malaika mwingine akaja kutoka hekaluni, naye akamwita kwa sauti kubwa yule aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu akasema, "Chukua mundu wako Avune, kwa kuwa wakati wa mavuno umewadia, kwa maana mavuno ya dunia yamekomaa. 16. Hivyo yule aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu akauzungusha mundu wake duniani, nayo dunia ikavunwa. Hilo ni neno la Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Niko na muda mfupi na nataka tukaweze kupata ile andiko, maana ndilo ambalo Mungu amekusudia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika 14 mstari wa 15 inaanza na heri wale ambao. Kuna neno heri wale ambao. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokufa katika Bwana, maana watapumzika kutoka taabu zao na matendo yao yatawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeshailazwa hospitali. Nimeshailazwa hospitali nikatembelewa na wapendwa. Kuna wapendwa wanaenda round, alafu wanaenda katika kila kitanda, wanakuombea, wanakuambia sema sala ya toba kila, alafu wakishamaliza wanaandika jina, wanaenda kanisani wanasherehekea. Bwana Yesu asifiwe. So wanasherehekea kusema hizi nafsi zitaingia mbinguni, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, heri wale wafu wafao katika Bwana, maana watapumzika kutoka kwa taabu zao. Je, wewe ni taabu gani ambao umeng'ang'ana kumfanyia Mungu kazi? Ni mangapi ambao umepitia ni kwa ajili ya Kristo? Biblia inasema ya kuwa matendo yao yatawafuata, kazi zao zitawafuata, na hizi kazi zitakapowafuata zitasimamishwa. Zitasimamishwa mahali kutakuwa na hukumu ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa kazi yako haukuifanya vizuri, haitastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa uliifanya vizuri, itastahimili, itatoka ikiwa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye yuko hapa anasema, mimi bado miaka yangu bado, nikifika miaka ya Eva nitasimama nitahubiri, nikifika miaka ya pasta nitafanya kazi ya Mungu, lakini saa hizi wacha bado nibonde raha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema heri wao wafao katika Bwana, maana kazi zao zitawafuata, matendo yao itawafuata. Kuna wengine mizigo ya dhambi itasimama itawalemea. Kuna wengine matendo mabaya itasimama itawalemea. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo Mungu amenipatia tu overnight, nikiwa na tafakari kuhusu hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi tunahubiri na tumehubiriwa na tuliokoka, lakini hatutaki kusimama, bado tuko katika hali ya kuyumbayumba. Na Mungu anatuambia ya kuwa matendo yetu yatatufuata, kazi tulizofanya itatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna neno limetumiwa heri, na unapoanza katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza kuna hii beatitude. Hii ni one of the beatitude. Bwana Yesu asifiwe. Unajua beatitude zinapatikana katika Matendo ya Mitume, ziko 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni kama ni ya 9, na tunapokuja ya katika Ufunuo beatitude ya kwanza iko Ufunuo wa kwanza mstari wa 3 inasema, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya Mungu, na hao wayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Heri asomaye na kuyafanya na kuyashika, kwa maana wakati ukaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unasema ngoja wakati ufike nitafanya, ngoja wakati ufike nitabadilika, sitaki kuachilia hali hii, wacha ning'ang'ane na hali. Kama ni ujanja unashikilia, kama ni immorality uko ndani, kama ni wokovu you are not serious. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo beatitude namba 8 inasema heri washikayo na kuyatenda maneno ya unabii hii. Tunaporudi katika kitabu cha Matthew, hii beatitude inakamilishwa na hiyo Ufunuo 14. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matthew anaongelea kuhusu wakati ambao Bwana anasema heri walio maskini wa roho, walio na kiu ya kutaka kusikia na kutaka kutembea katika mapenzi ya Bwana, sio maskini wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana maskini wa mwili wengi tunajiletea. Kuna wale ambao heri wenye huzuni, wako na huzuni sababu wanataka kazi ya Bwana ikaweze kuendelea. Sio huzuni kwa sababu umelia usiku wote, sio huzuni kwa sababu ulienda kazi haukupata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye upole, wenye Heri wenye moyo safi. Kuna wengine tunafanya kazi ya Bwana kwa mioyo michafu, kwa kushindana, kwa kung'ang'ana. Na wakati tunakuja kwa hii beatitude ya kuwa wenye moyo safi hawatamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Heri wapatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, yaani unahukumiwa kwa ajili ya haki. Kwa hivyo tunapokuja kwa ufunuo, kuna hawa malaika ni mara tatu. Kwa hivyo kwa neno la mashahidi watatu, neno la Bwana linakuwa kamili, ndio linakamilisha na kusema heri wafu wafao katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Je, maisha yako wewe utamwishia Bwana ama unangoja nyakati za mwisho tuje tukuombee toba? Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia imesema tu kwa uwazi, matendo yako yatakufuata. Tunarudi katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 12, sitasoma sababu ya wakati. Hesabu 12 mstari, kuna mstari hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari nafikiri wa kwanza na wa pili. Kulikuwa na Balaki. Balaki alimtuma Balaamu kwenda kulaani Waisraeli. Wakati Waisraeli walikuwa wanapita wakienda katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ametayarisha sadaka ili wakaweze kumuomba Mungu, kunena na Mungu. Lakini wakati Balaamu alienda kutoa hiyo sadaka, Mungu akashuka akasemezana naye, akamwambia hauwezi kuwalaani wale ambao nimewabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Balaamu hakuendelea na hiyo laana. Katika hicho kitabu Balaamu alisema, heri nife katika Bwana kuliko kufa katika kumjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hangeenda kinyume na mapenzi ya Bwana katika kulishika hili neno la unabii ya nyakati ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Heri ulishike na uhukumiwe kwa sababu umetenda haki kuliko kuhukumiwa kama mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukuwe umetoka katika mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo Mungu anataka mtu yule ambaye maisha yake yatamwishia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake yatamshuhudia Kristo. Haujui Mungu amekupatia uzima wa muda gani, lakini huo muda Mungu amekupatia ni kwa neema tu, ili ukaweze kusimama katika kumtafuta na katika mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wafilipi 3 Paulo anasema amekataa yote yale ambayo yanampatia comfort, ameyakataa yale mazuri yote yanamfikisha mahali anasikia ako comfortable, hawezi kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinafanya sisi Wakristo tunarudi nyuma, wakati tumemtafuta Mungu, wakati tumemuomba na Mungu ametujibu, tunafika mahali pa comfort. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anasema alipata mingi zaidi. Wakati alikuwa anaingia kwa kanisa, walikuwa wanambariki, wangetoa hii kikapu ya sadaka, angepewa zawadi. Wa mashamba zao wangetoa mahindi, wale wa nini ng'ombe wangetoa, mbuzi wangetoa, kuku wangetoa, lakini yeye aliangalia, hakuona kama ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliona uzuri wa Mungu, aliona uzuri wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo alihesabu yote kuwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe, ili akaweze kumpata Kristo. Bwana asifiwe. Kitabu cha mwisho nataka tusome Matendo ya Mitume 20:17 hadi 24. Matendo ya Mitume 20:17 hadi 24.
Matendo ya Mitume 20:17, Biblia inasema, Paulo akiwa Mileto akatuma ujumbe kwenda Efeso kuwaita wazee wa kanisa waje wakutane naye. Walipofika akawaambia, ninyi wenyewe mnajua jinsi nilivyoishi katikati yenu muda wote tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimamie hapo. Paulo aliwaita wazee akawaambia, nyinyi wenyewe mnajua jinsi ambavyo niliishi hapa tangia nilipokanyaga hapa. Je, wewe tangia ulipokanyaga katika mlango huu, kuna mtu anaweza kushuhudia kuwa hata mahali penye umetoka maisha yako yamebadilika? Bwana Yesu asifiwe. Katika familia yako kuna yule ambaye anaweza kukushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ako na ujasiri ya kuambia wazee. Unajua wazee ndio huwa wanajaji. Mimi mwenyewe tangu niingie hapa, mnajua jinsi ambavyo nimekuwa nikiishi, mnajua maisha yangu na jinsi ambavyo ninamtumikia Mungu. Kwa hivyo sina hofu kusema mnaweza kunifuata kama vile mimi ninavyofuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama Evelyn ninaweza kuambia mtu mnaweza kufuata Yesu asifiwe. Je, wewe unaweza kushuhudia mtu, ambie mtu huyu Kristo unayemtumikia anaweza kumfuata bila kuwa na wasiwasi? Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
19. Nilimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi, nikivumilia taabu na mapingamizi yaliyonipata kutokana na hila za Wayahudi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua kuna watu tangu waokoke hawajaipata pingamizi. Na unajua kwa sababu gani hauna pingamizi? Angalia maisha yako ya wokovu. Maybe wewe ni mtu wa kukubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa ni mtu wa kukubaliana, hakuna siku utapata pingamizi. Ninamaanisha nini? Mahali mambo ya kinyumbani inafanywa wewe uko. Mahali kuna sherehe za matambiko wewe uko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hauna pingamizi lolote, hauna vita vyovyote katika maisha yako. Maisha yako ni nywe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema yeye alipata pingamizi kwa sababu wale ambao walikuwa wasaidizi wake wakipinga Kristo aliwaacha, na kuna wale ambao waliinuka sasa wakaanza kupingana na yeye, lakini yeye alisimama kwa ajili ya makusudi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
20. Najua kwamba sikusita kuhubiri jambo lolote ambalo lingekuwa la kuwafaa ninyi, lakini nilifundisha hadharani na nyumba kwa nyumba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alifundisha hadharani na nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Je, umeshawahi mhubiria mtu wa nyumbani kwako? Umeshawahi mhubiria wa familia yako? Umeshawahi hubiria watu mahali pako pa kazi? Bwana Yesu asifiwe. Ama tukifika mahali pa kazi penye kuna dhihaka na sisi tunaingia kwa hiyo dhihaka. Penye kuna uchafu pia sisi tunaingia. Bwana Yesu asifiwe. Je, umeshawahi hubiri ama injili ni kanisani peke yake? Ama ni kwa ushirika peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema yeye alihubiri hadharani na alikutana na pingamizi. Tuendelee.
21 inasema, kama nilivyowashuhudia Wayahudi na Wayunani kwamba inawapasa wamgeukie Mungu kwa kutubu dhambi na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusimamia hapo. Anasema aliwahubiria Wayunani na Wayahudi watubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni injili gani unahubiri? Ni injili ya kuwa kanisa yetu ni mzuri, kama vile wengi wanang'ang'ana kujaza watu kwa makanisa, sio kupeleka watu kwa church. Bwana Yesu asifiwe. Je, tumekuja kujaza hesabu ya kanisa? Tumekuja kuonekana ya kuwa we are ever present. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kujionyesha ya kuwa hakuna ibada tunakosa, lakini tumeacha mapenzi ya Mungu ya kuleta watu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema yeye alihubiri injili ya watu kuacha dhambi na alitoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema kuhusu kujitoa, nataka nikaweze kueleweka. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaweza kusema unajitoa na kwa upande mwingine unamkosea Mungu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alimuumba mwanadamu, akaumba mwanadamu mke na mume. Bwana Yesu asifiwe. Na katika uumbaji aliweka mwanadamu siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa nini alimuumba mwanadamu na akamweka mwanadamu siku ya mwisho? Aliweka mwanadamu siku ya mwisho ili akaweze kuwa caretaker. Bwana Yesu asifiwe. Akaweze kuwa mlinzi. Kwa hivyo tunapokuwa katika hii dunia, kuna one way of worshiping God. Na njia moja ya kumwabudu Mungu sio tu kumwinulia Mungu mkono na kumwimbia na kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwabudu Bwana kwa kuchukua kile ambacho ameweka katika mikono yetu na kukilinda. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kusema nimefika mahali pa kumtumikia Mungu, sasa nitavunja ndoa yangu, ninaona huyu mwanamke ananikosesha. Ama mwanaume aseme nimefika mahali pa kumtumikia Mungu, sasa huyu mwanamke ananikosesha, nitamwacha mke wangu nikaweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufika kiwango cha kusema hawa watoto ninaona wananikosesha, Bwana Yesu asifiwe, nitawaacha na baba yao niende nimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mambo yote hayo tuyafanye ndio tukaweze kukamilika mbele za Mwenyezi Mungu. One way of worshiping God is to take care ya kile ambacho Mungu ameweka katika mikono yetu. Ikiwa ni mke, wewe utamlinda mume wako. Ikiwa ni mume, wewe utamlinda mke wako. Ikiwa ni mzazi, wewe utawalinda watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Ambayo utaachia watoto wako ukisema unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kwa Mungu ukifika atakuuliza hawa watoto uliwaacha kwa njia gani? Nimeona makosa mengi yakitendeka. Kabla nikuje nisimame, nikiwa katika hali ya kuyumbayumba, kuna mama mmoja alikuja, tulimwalika kwa crusade na akatuhubiria vizuri, akatutolea ushuhuda ya kuwa Kristo amemponya ugonjwa wa ukimwi. So akahubiri na bwana yake na nikasikia kumpenda sana. After one year akaitwa tena, hiyo akakuja akasema, mimi nimemwacha mume wangu kwa sababu alikuwa ananikosesha. Na kwa hiyo ushuhuda ya kwanza alikuwa na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia kuchoka licha ya kuwa sikuwa na mume, lakini nilisikia hapana, haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomtumikia Mungu lazima pia tuangalie, je, familia zetu, kile ambacho Mungu ametukabidhi. Wengine wako na mashamba wamepewa, je, hii shamba unaitumiaje? Wengine wameajiriwa kazi, je, hii kazi unaifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako na biashara, uliomba Mungu akupatie biashara, je, uko serious kwa hii biashara? Lazima ulinde hii biashara, kwa sababu wakati itaanguka utakuja ukilia, unalia shida, unalia umaskini, hautalia sababu uko na kiu ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo one way of worshiping God is taking care whatever God has given us. Bwana Yesu asifiwe. Tunapohubiri kuwa kumkimbilia Mungu na kumfanyia Mungu kazi, lazima pia kile ambacho Mungu ametupatia tukilinde, lazima tukilinde kwa umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikiwa nitakuja church nikae kuanzia asubuhi, nikae hata one week na watoto huko wanalia njaa, kweli Mungu atasikia vizuri? Hawezi sikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo before coming to serve here, lazima ni serve huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Before coming to serve God, lazima kile ambacho nimeomba Mungu anipatie lazima nikilinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tupige vita vilivyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye aliyeanzisha hii kazi, yeye ndiye atakayefanya nini? Atakaye ikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hatutalia tukisema ati heri walio na huzuni. Kumbe huzuni yetu ni kwa sababu tuko na njaa. Kumbe huzuni yetu ni vile hatuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuhuzunike ni kwa sababu ya nyoyo ambazo zinapotea. Wacha tuwe na kiu ni kwa sababu la neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe wasimamizi wazuri, watu ambao wanasimamia kazi ya Bwana. Ninasimamia kanisani vizuri, kwangu pia ninasimamia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia yangu pia ninasimamia vizuri, na itakuwa ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia, sijui ni vita gani wewe unaona unapigana katika maisha. Pengine umeweka akili katika vita vya majirani, pengine uko katika vita vya kesi usiku na mchana, pengine uko katika vita vya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ukijiangalia wewe upande wako, wewe ndio hauko sawa, lakini umechukua akili unasema unamwangalia Mungu, naye Mungu akikuangalia ni wewe ndio mwenye uko na shida, sio mume. Mungu akikuangalia anaona ni mke ndio ako na shida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunajidanganya sisi kama Wakristo, tunaomba machozi mpaka tunalia. Wakati watumishi wa Mungu wanatuangalia, wanasema pengine tumevunjika kwa ajili ya Roho Mtakatifu, lakini si Roho Mtakatifu, tumejiletea shida sisi wenyewe kwa sababu hatukushikilia neno la Mungu sawasawa. Kristo anasema yeye anapenda kanisa, ndiposa analiosha kwa neno lake. Kwa hivyo hili neno ametupatia kuanzia nyumbani, linatufuata hadi kanisani, linatufuata hadi mahali pa kazi, linatufuata katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame tukaweze kujipeleleza katika mioyo yetu. Muda wangu umeisha, tukaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Huu muda nataka nikaweze kuutumia ni kwa sababu mtu akaweze kujipeleleza katika moyo wake. Katika hili vita umekuwa ukisikia hili neno, na katika kusikia hili neno unafikiria ya kuwa hili neno liliandikia wafu. Paulo yeye anasema amevipiga vita vya imani. Yeye hakuangalia mwili wake umepitia nini. Hata wakati alisema huu miba Mungu amuondolee, Mungu akasema hawezi kumuondolea. Ndio inafanya anasimama katika mapenzi ya Bwana. Nataka uwatembee katika maneno ya Paulo, ukaweze kuangalia, je, uko katika vita vilivyo bora ama uko katika vita vya maneno vya ulimwengu? Je, vita unavyovipitia ni wewe umevichangia?
Inakuwa ni vita ambazo sisi tumezitengeneza wenyewe. Nataka umrudie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana, nataka kupiga vita vilivyo bora kama vile Paulo alivyopiga vita vilivyo bora, na matendo yako yakaweze kukufuata, ili atakapokuita parapanda itakapolia, matendo yako yakaweze kufuata. Kwa dakika moja nataka ujipeleleze katika moyo wako, maana neno la Mungu halikuji bure. Nataka upeleleze matendo yako. Je, umesimama katika njia iliyo sawa ama umesimama katika njia panda? Kila unapoamka asubuhi, haujui ni uamuzi gani utafanya, haujui utatembea njia gani. Ni wakati wa kuamua kutoka kwa moyo wako. Angalia maisha ya Paulo. Yeye aliangalia ile taji ambayo ni Yesu Kristo inayopatikana katika roho. Hakuangalia mwili, aliangalia taji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaporudi katika mwili ndio tutafanikiwa dunia, lakini taji tutaipoteza. Jipeleleze katika moyo wako, ni vita gani unavipiga? Je, uko katika vita vilivyo sawa ama uko katika vita vya dunia? Ni vita vya kukupeleka mbinguni. Tumekuwa tukikunywa maziwa kwa muda mrefu. Mungu anataka mtu ambaye atavunjika, atafika mahali ya kutafuna mifupa. Mungu, maisha yangu hayatapungukiwa, neno lako halitapungua ndani yangu, maana katika hii safari nitatoka kuwa mshindi. Katika safari utatoka kuwa mshindi. Bwana anasema yeye anatuanzia maisha mema, ana mawazo mazuri na kanisa lake, ana mawazo ambayo ni ya tumaini. Nataka uangalie tumaini la Bwana asubuhi ya leo na ukaweze kufurahia hiyo tumaini. Ondoa kile ambacho kinakuandama, kile ambacho unaona kimekuganda katika mwili maisha yako. Nataka ukiweke chini, ukaangalie msalaba wa Kristo. Pengine uko hapa haujaokoka, ama maisha yako haijawahi kuwa sawa na Mwenyezi Mungu. Pengine umetembea katika tu kuangalia mambo ya kuangaliwa na macho ya nje. Nataka asubuhi ya leo, Paulo anaambia Timotheo, anawaita wazee, anawaambia mnajua maisha yangu. Ukiangalia maisha yako yamejawa utupu, yamejawa uchafu, yamejawa kung'ang'ana. Mwambie Bwana asubuhi ya leo akutengenezee maisha mapya, akubadilishe mahali ambapo uko, ili wakati watu wanapokuona wakamwone Yesu. Na kama uko hapa haujaokoka, haujapeana maisha yako kwa Kristo, nataka useme haya maneno nyuma yangu, maana leo nimetumwa nikaweze kukuongoza kwa Kristo. Nataka sote turudie haya maneno. Bwana Yesu, nakuja kwako asubuhi ya leo. Nilitembea katika giza, nilitembea katika vita vingi vya dunia, lakini kupitia maisha ya Paulo nabadilisha maisha yangu na kutembea katika upako wako. Kila hatua ulizotembea Kristo katika maisha, nitafuata hizo hatua. Yafute majina yangu kutoka katika kitabu cha hukumu, niandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele. Naokoka na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema kwa nini Pastor Eva anatuongoza kwa haya maombi na tunikiri? Ninajua kuna wengi tunaokoka na tunaanguka, tunaokoka na tunaanguka, na wengine tumefika mahali watu wameokoka na tukajipatia majina ya wokovu, lakini hatuko katika hayo majina. Tuamini na tuombe. Ni asante Mtakatifu asubuhi ya leo, Asante Mtakatifu, ni kwa ajili ya neno lako Baba, umenipa hili neno na mimi nimelipeana, my Father. Wewe ndiye utakayelipanda katika mchanga wenye rutuba, wewe ndiye utakayelinyeshea mvua, wewe ndiye unaifanya kumea na kuzalisha mara saba. Ninasema ni asante Mtakatifu, unalitakasa na kulisafisha kanisa lako kwa neno lako asubuhi ya leo, ukitutayarisha my Father ni kwa ajili ya kuja kwako. Baba yangu, ninasema ni asante na kila neno Baba ambalo umeliweka mbele yetu asubuhi ya leo, na mimi ninalipiga muhuri kwa damu ya Yesu Kristo, na hakuna mwizi atakayeliiba hili neno. Ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Tumpigie Kristo makofi.